Karibu ndani ya 69 Media, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Wengine wanapenda kuniita mwana high quality. Mbele yangu hapa nipo na Chief Kizenga, shabiki kinakindaki wa burudani, lakini pia masuala mbalimbali ya kijamii. Kuna mengi tunaenda kuyazungumza kutokana na kile ambacho kwa hivi sasa kinaendelea. Yeye kama mdau wa mambo mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania ana kipi cha kuzungumza? Tuanze na hili ambalo kwa hivi sasa linatikisa kweli kweli kuhusiana na kuachana kwa masuperstar hawa Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mkewe Zuchu. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu Zuchu anadai taraka yake hivi sasa, na Baba Levo siku ya jana mtu wao wa karibu alisema ni swala lipo. Chief Kizenga, ukiwa kama mdau wa burudani, wewe maoni yako ni yapi?
Mimi kwanza Diamond namkubali kutokana na mziki wake anaofanya. Vile vile Zuchu pia naye ni mwanamuziki mzuri. Ukiangalia kihalisia, yani hata kama ni mimi, kama dada yangu ndo angekuwa Zuhura, abadani asilani, nisingeruhusu akubali dada yangu kuingia kwenye maisha ya ndoa na yule jamaa. Yaani fuatilia lifestyle yake iko hivyo. Asili ya sisi wanaume ambao tumetoka kwenye maisha ya umaskini, tukipata kipato kidogo tunataka kujua ladha ya kila aina msichana aliyokuwa mbele yetu. Na hii ndo tatizo linalomsumbua Diamond Platnumz. Katokea Tandale, maisha duni kabisa, apeche ya lolo, chuma chekundu mfukoni unakula asubuhi mpaka jioni, au unaweza ukala usiku ukapitiliza. Baada sasa ya kupata pesa, anataka kufanya kila aina ya starehe. Dada yetu maskini ya Mungu mpaka tunamuita king'ang'a, anaingia kwenye ule mfumo. Ukifuatilia ndoa yenyewe haijakuwa na sherehe, lakini Kiislamu unaambiwa mtu anapotaka kusilimu muwai, na kama kuna watu wanataka kufunga ndoa pia wawaishe, kwa sababu ukiwachelewesha unaweza ukapata nini? Ukapata dhambi. Kama kweli amekubali kuingia kwenye maisha ya yule jamaa, sasa hivi anatakiwa avumilie.
Ndio.
Diamond ni mtu ambaye kicheche, ni mtu ambaye sketi yote inayompitia mbele yake haiachi. Sawa? Au ndo vijana wa kileo katika maisha haya. Mimi mwenyewe hapo unavyoona sasa hivi maisha yangu ya kawaida tu, lakini siku na mimi nikiokota girlfriend wangu uliokuwa mbele yangu, uvumilie. Lazima nijue Mwarabu ana ladha gani, Mchina ana ladha gani. Mpango wa kila siku ya Mungu ngozi moja ya Kitanzania siwezi. Kwa hiyo tuvumiliane. Mkitaka wanaume wa design hiyo, vijana wa kisasa, watoto wa 2000 mpaka 99 huko kuja juu, kuna matatizo mazito sana. Tumetoka kwenye maisha magumu, tukipata kidogo faraja tunatamani kujua vingi, tunatamani kufanya starehe ya kila aina.
Ndio.
Kwa hiyo Zuchu na Diamond baada ya ile tukio kutokea, niliona dhahiri kabisa wale warembo wote wanaofanya nao ma video fixen wale, ukiangalia WCB pale sijui Zuchu ana kundi la wasichana wanaocheza cheza. Hata ningelikuwa ni mimi, mate angenitoka kusema ule ukolo wa Mwenyezi Mungu.
Watu wanasema Zuchu mbona mapema sana, ameaga mashindano.
Yule mpaka umuona anaaga mashindano, uje mambo ashafika hapa. Oya, usio wenyewe utacheka kama mazuri. Yaani unajua ya Zuchu unaweza ukacheka, lakini ashumu kama sio ndugu yako. Ila kama ndugu nasikia maskini ya Mungu mama yangu Khadija Kopa kapambana sana kadiri ya uwezo wake.
Chief Kizenga.
Yes, nakwambia bi mkubwa yule ni mtu ambaye ana heshima sana katika mziki wa Tanzania. Ni mtu ambaye ana heshima zake kuanzia serikalini mpaka kwenye jamii yetu. Khadija Kopa huwezi kusikia ana skendo aina yoyote. Anajitahidi sana kumlea mwanae kwenye njia zake. Ule usupastar usimfanye anakuwa mwehu. Lakini sasa hivi ustar wake unakwenda kumpa ukichaa. Mpaka Zuchu anakwambia basi king'ang'a yule mvumilivu. Alo, hiyo fimbo alopigwa ni nzito. Pale amekimbia Zari, pale amekimbia Tanasha Donna. Tena Tanasha Donna sikutegemea kama angeondoka kwenye maisha ya Diamond. Ni binti mzuri kutokea Kenya. Labda Zari unaweza tukasema naye kutokana na umri wake ameshakula kila aina starehe. Kakimbia kwa yule bwana kwa sababu yule bwana ni sawa sawa na yule bwana mbwa koko. Kila kichaka kilichokuwa mbele yake akiache. Sasa hivi nasikia pale katika Wasafi kuna yule msichana mzuri alochukua jina la marehemu wa Marekani, alimaarufu anamuitaga Alia. Sasa hivi ndio moyo wa yule bwana. Na Alia mwenyewe vile vile, jiangalie dada yangu. Usijione wewe mwamba, usijione wewe kila staili unaokaa kwa kitandani ukamwona yule bwana unamudu. Wanaume hatuliziki. Mwanamke mweupe tunamtaka, mwanamke mweusi tunamtaka. Nikipata mwenye shepu kesho nakuchukua kijana mke chembamba kimbaumbau. Unajiuliza yule mwanamke ambaye nilokuwa naye ndani, mashallah, kajaliwa kila kitu. Lakini leo nimeenda kwa msichana mwembamba kuliko.
Baada ya hapo nasema labda mwembamba hanitoshi, namfuata mwanamke mrefu, namweka ndani pia huyo. Nikimwona mfupi na mwana mrefu aliokuwa ndani hanifai, naenda kwa mfupi. Kwa hiyo wanaume ni kiumbe ambacho hakiliziki na hakitabiliki, hakijulikani kinataka nini duniani. Sisi ndo wanaume tumeumbwa hivyo. Unapotaka kuingia kwenye maisha na mimi, cha kwanza kuwa mvumilivu, cha pili kuwa mbali na simu yangu, utakufa mapema. Iko hivyo. Kwa hiyo Zuchu naona alikuwa anapambana sana kwa ajili ya kulinda ndoa yake, kwa ajili ya kulilinda penzi lake. Na kinachomponza yule dada zaidi, machawa wanaomzunguka wale ndo wanafiki namba moja, kina Mashalavu wale. Wanajua A to Z kila kinachoendelea. Wakikaa naye, hey, shoga yetu, hey. Lakini ni watu ambao wabaya sana. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mshauri kwamba kama kweli zinazungumzwa kama ni mjamzito, atulizane, apoze pressure, amuombe Mwenyezi Mungu aweze kujifungua salama, alee mtoto wake. Pale alipo siamini kama Zuchu ni maskini, ana pesa nyingi ambayo kazivuna kutokana na mziki wake, familia yake vile vile. Mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia mlo wa asubuhi, mchana, jioni, hawapigi chenga. Huu ni muda sasa wa kuanza maisha yake. Zuhura ni mwanamke mzuri sana.
Lakini Chief Kizenga, ukiachana na ndoa, Zuchu ni msanii wa WCB na amesainiwa pale, ana mikataba.
Sasa hii ndio shida moja iliyokuwepo hapa. Mwana wewe ukaanze mapenzi na tajiri yako wa 69. Mwisho wa siku tuelewane, ukweli ni kwamba siku mkikwazana, huyo bosi wako utamuona mchungu. Hata kazi kufanya ni ishu ngumu. Kwa hiyo tunawashauri sana Watanzania wengi, acheni maisha ya kuanza mahusiano kwenye makazi yenu na mabosi zenu. Sawa sawa. Na ndio maana hata sisi wake zetu sana waliokuwa kwenye maofisi mbalimbali huwa tunapenda kutembelea katika yale maofisi, tuangalie watoto wetu wa nyumbani na yule bosi hawafanani. Maana ndo maisha haya ya siku hizi yako hivyo. Mtu anakuambia bwana, mimi nakuhitaji, ukinikatalia mimi nitakuwa sifanyi 1 2 3. Na wewe maisha unayataka, hali yako duni. Kwa hiyo maisha ya kimaskini, yani umaskini jamani mbaya. Acha kabisa. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu naye viumbe wake tunazidi kumchanganya. Mtu akiwa maskini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Akiwa tajiri kuna vitu vingi vinaendelea. Yaani hajulikani. Ukiwa maskini mshenzi, ukiwa tajiri pia mshenzi. Yaani tuko ovyo ovyo. Kwa hiyo jamani tubadilike. Haya maisha yetu tunayoishi haya yanahitaji sana maombi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii dunia tunapita na maisha yenyewe ni mafupi sana. Kila tunavyoamka tunatembea na kifo, tunavyolala tunatembea na kifo. Kwa hiyo kikubwa tupendane, tuangalie maisha yetu ya mbele yakoje, tumrudie sana Mwenyezi Mungu. Lengo na mazuri maisha mengine yapate kwenda vizuri.
Chief Kizenga, uliona birthday ya Mama Dangote?
Ile birthday ya Mafuska. Birthday imejaa ma ex wa Diamond kule. So yule mama na ataenda motoni yule. Unajua yule mama ananikumbusha kuna rafiki yangu mmoja. Kila msichana anayempata anampelekea mamake na mamake anampokea. Yule nilimshuhudia kwa mamake mzazi katambulisha wanawake 18. Na mama wote kawapokea na waita wakwe zake na namba za simu wanachukua wanapigiana. Mkwe sasa hizi salama mwanangu jambo. Ndio mama Diamond alivyo. Yule mama naye yule naye mkaksi yule. Yaani ni mtu se. Ndio maana jamani tunaambiwa kikubwa zaidi tukitaka maisha ya ndoa tujaribu kuingia kwenye familia ambazo zina hofu na Mwenyezi Mungu.